Sio mwanachama wa Chadema kuanzia sasa na sijiungi na chama chochote cha siasa kingine. Niko tayari kutumika na chama chochote ikiwa ni pamoja na Chadema kwa kutoa ushauri pale watakaponihitaji na kadhalika. Najua katika kujikosha yatakuwepo maneno kama kapewa fedha na CCM au ACT Wazalendo na kadhalika. Kama nilipojiunga Chadema walinipa fedha, basi na sasa nitakuwa nimepewa, lakini sijui na nani, maana sijiungi na mtu yeyote. Lakini kama nilikuja tu kwa hiari yangu na bila fedha wala chochote kutoka upinzani au Chadema, basi na safari hii sijapewa chochote, na kwa bahati nzuri hakuna wa kunipa, maana siendi kujiunga na yeyote. Mimi sijawahi kuwa kibaraka wa mtu, kibaraka wa kundi au kibaraka wa chama chochote, na sitakuwa hivyo hata siku moja. Labda kwa kitendo hiki, labda mke wangu na wanangu watanivalisha taji kwa kuwaondolea adha walizokuwa wanapambana nazo kwa mimi kuwa upinzani. Jambo jema, tuheshimiane na tuheshimu uamuzi na utu wa mtu. Ningeweza kusema mengi sana, lakini itoshe kwa leo, maana mimi ni muumini wa ushindani katika siasa na muumini wa demokrasia ya kweli. Naamini Chadema ikiweza kusikiliza ushauri mzuri na kubadili taratibu fulani fulani wa namna ya kuendesha mambo ndani ya chama, bado naamini ni chama tunachoweza kukitegemea kutufikisha katika malengo makuu ya taifa letu. Lakini bila mabadiliko hayo itakuwa vigumu sana kutufikisha huko. Mwisho kabisa, nataka niwaambie ndugu zangu wana Chadema, mimi bado nawapenda sana na nina imani na hiki chama katika safari yetu ndefu ya kuleta mabadiliko chanya katika ujenzi wa demokrasia yetu. Hata kama sipo nanyi kwenye chama, lakini tuko wote katika kazi ya kujenga demokrasia. Napenda niwashukuru sana wanachama wote wa kanda ya Pwani ambao mlinipa heshima ya kuwa mwenyekiti wenu na tukashirikiana vema kujenga chama chetu na demokrasia ndani ya chama. Najua wengi wataumia, lakini sina jinsi baada ya yaliyoamuliwa na wengi wa viongozi wenu, yaani baraza la uongozi la kanda, kwa niaba yenu. Biblia imeandika, rushwa huwapofua macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Hivyo hatuwezi kuwalaumu sana, maana walikuwa hawaoni tena na wakapotoa maneno ya wenye haki. Mimi binafsi nimewasamehe. Nawatakieni sikukuu njema za sikukuu za Noeli na mwaka mpya 2020 uwe wa mafanikio kwetu sote, na asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa waandishi wa habari, mmemsikia, labda kama kuna maswali mawili matatu hivi, karibuni. Karibu yeyote. Karibu mheshimiwa, ujitambulishe.
Unatoka? East Africa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Kama ulivyoanza kusema ulikwenda upinzani kwa ajili ya kuimarisha demokrasia. Sasa leo unasema umejaza manyanga, unakaa pembeni. Vipi huko ulikopaacha, hali ikoje? Au umeamua kuishia njiani sasa? Ukae pembeni, lakini kule bado demokrasia ni finyu ama kitu gani kinaendelea kwa upande wa upinzani?
Huko nilipokuacha wapi? Maana nimeshaacha CCM, Chadema, sasa nilipopaacha Chadema kwamba demokrasia ikoje? Twende tu.
Karibu.
Naitwa Stella Jumanne kutoka gazeti la Habari Leo. Nina maswali mawili kama swali la kwanza, Habari Leo.
Gazeti gani? Habari Leo.
Swali la kwanza, je, kuna kosa gani au kuna tatizo gani wewe kuhamia chama kingine? Kwa sababu ukasema utafuatilia ushauri tu kwa chama kitakachokihitaji, na wewe kama ni mwanasiasa unaye siasa damuni siasa ya nchi, unadhani kuna tatizo gani katika miaka yako yote kuhusu hili? Na swali la pili, habari zisizo rasmi ambazo zimeanza kutrend katika mitandao ambayo ilikuwa inasema kwamba leo utazungumzia hili kabla hujazungumzia chochote. Unasema kwamba baadaye una mpango wa kujiunga na ACT kwa ajili ya kugombea urais mwakani. Je, unazungumziaje hayo?
Karibu. Mkono wa tatu wa mwisho.
Mimi naitwa Goodluck, natoka EFM na TV.
Subiri kidogo na dada nitakuruhusu. Leo.
Good luck.
Mheshimiwa Sumaye, EFM na TV.
Good luck unatoka wapi? Na EFM.
Nilikuwa na maswali mawili. Moja, nitaka unijibu kwamba endapo kama ungepata nafasi ya kuchukua hatamu ya kwenda kuimiliki Chadema,
Kama ungepata
ungepata nafasi ya kwenda kuimiliki Chadema, unafikiri tatizo nini? Ni mwenyekiti mbovu ama ni mfumo wa demokrasia katika chama chako? Hilo la kwanza. Lakini la pili, umeenda upinzani, pengine unafikiri mazingira ya upinzani ya chini kwa sasa ni chama kipi kina mwenendo mzuri, na kama ukipata wasaa wa kwenda kuendeleza kile ambacho umekisema unaweza kwenda kukiendeleza?
Karibu. Subiri kidogo.
Unaitwa Mary wa Nipashe. Haya, Nipashe mama.
Swali langu ambalo nilikuwa la Stella aliyouliza kwamba pengine kwa nini kuacha siasa kwa kuomba kuwania nafasi ya urais? Je, ni tatizo gani?
Labda nijibu kwanza haya, sio? Tutaendelea tu alafu. Nadhani ndugu Makore. Nadhani kama ulinifuatilia nimeeleza sana hali ya demokrasia. Ndio maana na kuna mahali nilisema kabisa kwamba baada ya hayo yaliyotokea sasa ni dhahiri hakuna demokrasia ile ambayo unaitegemea iwe. Kwa hiyo inataka kuboreshwa kwa vyovyote. Sababu kama demokrasia ingelikuwepo ya uhakika na katiba inaruhusu, mwanachama ungeweza kugombea nafasi yoyote unayotaka. Kwa hiyo lazima kuna tatizo. Kuna kosa gani kwenda chama kingine chochote? Hakuna kosa, ila ni utashi wangu tu. Nimesema sasa nilikuwa chama tawala, nimekuja kwenye chama kikuu cha upinzani, naona mambo hayajakaa vizuri. Well, nilikuwa nafikiria ningeweza nikasaidia kuyaweka sawa, lakini kwa haya yaliyotokea, maana yake hawakutaka tena mimi niweze kufanya hayo. Kwa hiyo ndio maana nikasema sasa mimi nipumzike tu, na kupumzika pia hakuna ubaya. Sijasema mimi mwanasiasa siku zote ni mwanasiasa, lakini nimesema sasa hivi nitapumzika. Kama Chadema wakitaka, kwa mfano, akasema hebu huyu mzee Sumaye alizungumza hivi na hivi na hivi, hebu aje kwenye kamati kuu yetu atupe yale ambayo angetaka tuyafanye. Nitakwenda na nitawaeleza Kwa moyo mweupe nini kinachotakiwa kifanyike, au ACT au nani, chama chochote kikitaka kunitumia. Ndio maana nimeona niwe huru ili niweze labda nisaidie msingi wa demokrasia katika vyama mbalimbali. Okay. Kwa hiyo kwenda chama kingine si kosa, lakini mimi sasa dhamira yangu inaniambia hebu nipumzike kwanza, ni kama kuna chama kinachotaka sio kujiunga nacho, kukisaidia kwa ushauri ili niwe na nafasi ya kufanya hiyo. Kwamba nataka kujiunga na ACT ili nigombee urais mwakani, hiyo sio ya kweli, kwa sababu ACT hawajaja kuniambia wala sijakutana na mtu yoyote, lakini pia na mimi nataka nipumzike. Kwa hiyo hizo habari ni za mtaani kama ulivyosema. Kwa swali moja gumu hapo. Ni nini kifanyike kama ungepewa nafasi ya kuitibu, kama ungeweza tuseme kama kuna matatizo Chadema, basi ni nini kifanyike ili matatizo hayo yaweze kupata tiba, si ndio? Ndio maana yake, ndio lengo la swali. Ni kuangalia tu yale maeneo yote yenye matatizo. Kitu kikubwa sana ni demokrasia na namna chama kinavyoongozwa. Kwa hiyo kama chama kinaongozwa vizuri kwa demokrasia, obviously mambo mengi yatatibika. Lakini kama sivyo, then kuna mambo mengi pia ambayo yatahitaji tiba. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kufanya na hiyo sio Chadema tu, na hakika hata ungeenda CCM kuna mambo yatahitaji marekebisho, lakini matatizo yatapishana. Okay. Kwa hiyo mimi nafikiri niseme tu yako mambo mengi ambayo yangehitaji kurekebishwa, moja likiwa ni kuinstill proper democratic system ambayo ina work ndani ya chama na kuvunja makundi. Chama kipi kina mwenendo mzuri? Well, siwezi kujaji kwa sababu kwa upande wa upinzani mimi nimekuwa kwenye Chadema tu. Kwa hiyo kasoro ambazo nimeziona kwenye Chadema, inawezekana ukienda TLP labda they are even worse. Ukienda ACT labda na zenyewe ni mbaya, lakini labda zina nafuu au hazina. Kwa hiyo ni vigumu sana unless ungelifanya research ya muda fulani ukachukua kila chama wanaendeshaje mambo yao, katiba yao inasemaje, are they democratic au ni mambo haya haya ambayo sio hayatii demokrasia. Kwa hiyo hili jibu lake nadhani ambalo la moja kwa moja hakuna. Hili nadhani linafanana na hili lingine la kama naweza nikaungana na chama chochote kugombea urais. Sasa mimi sasa hivi tangu hivi mnavyoniona sina chama, na mimi sijapokea maombi yoyote kwa mtu yeyote, lakini mimi dhamira yangu kama nilivyosema, nipumzike ili niwe huru kutumika na mtu yeyote, iwe CCM, iwe Chadema, iwe TLP, iwe ACT Wazalendo, iwe CUF, niweze kutumika kwa namna hiyo. Nadhani hiyo itanipa amani zaidi labda kuliko vinginevyo. Nimemaliza. Kuna wengine? Hebu wanyoshe.
2, 3, 4, 5. Hao watano haya.
Haya, hebu nyosha hii. 1, 2, 3, 4, 5. Tuanze hapa, tutapata hapo, alafu tutamaliza huko. Karibu.